Success, bright as light, we wish you happiness. Best of life, you are the genesis. You shine the star, you walk the hardest, overcome the odds. This world is patience, patience, this world is life. This world is a personal way where you will be. This world is patience, patience, this world is life. This world is a personal way where you will be.
Our dear sisters and brothers, we don't joke with life. Education can take you to heaven. Your parents' pride, your society's pride, your self-conscious guide. May the Lord guide you towards right path. May the Lord guide you towards what's righteous and guide you from evil.
This world is patience, patience, this world is life. This world is a personal way where you will be. This world is patience, patience, this world is life. This world is a personal way where you will be. This world is patience, patience, this world is life. This world is a personal way where you will be. This world is patience, patience, this world is life. This world is a personal way where you will be. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waraka kwa mama. Mwanafunzi anayesoma risala ya wanafunzi ajiandae.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Hadija Saud Sultan, ni mhitimu wa kidato cha nne nikishirikiana na mwenzangu
Naila Abdulkarim Adam.
Tumeamua kutoa ujumbe huu kwa wazazi wetu, especially wakina mama, kwani wao ndio walisimama na walitupa kipaumbele na kutupa ushirikiano mkubwa mpaka kuupata ujumbe huu. Bismillah.
Mama yangu nakupenda kuliko mtu yeyote, mfano wako hakuna ulimwenguni popote, kwa mwingine sitokwenda, nianguka niokote, mbali sana nilipokwenda, nipote anitafute.
Nisamehe mama yangu kwa kutia huzuni, wasiwasi na hofu. Naamini kumbukumbu yangu haikupotea toka nilipokuwa dhaifu. Miezi 9 ndani ya tumbo lako nilipokutia usumbufu, kukula, kunywa wala kulala vyema, ila mateso maradufu. Baada ya miezi 9 ulijikaza kwa ujasiri, ila kwa uhalisia ulikuwa dhaifu. Nisamehe mama yangu maumivu makali na kwa kutia usumbufu. Nusu ya kifo ilikutikisa mapafu, ila ulijikaza kikamilifu. Simaanishi baba yangu alikutelekeza, la hasha, ila naye nje ya hospitali alikuwa na hofu, akiomba dua tuwe salama tena kwa uaminifu, machozi ya kulenga na furaha maradufu. Ila kilio changu cha kwanza kwa mbali kilikutia hofu. Ulinionyesha kwa hali zote tena kwa uadilifu, hukujali umeshiba au una njaa iliyokutia udhaifu. Kwa chochote baba alicholeta nafsi yako ilifika. Ulikuwa mke mwema kwake na wala hukuwa mhalifu, na mama bora kwangu muda wote ulitaka niwe nadhifu. Manukato mazuri yasiyoumiza kwa yake harufu, na mavazi bora machoni mwako sanifu. Katikati ya usiku ulioshonana na tena kwa usingizi ulionana, kwa mbali ulisikia kilio changu cha uchungu na ndoto yako kuiandama. Mama, alhamdulillah kwa dua zako mbele ya matumizi zimekuwa turufu.
Mama yangu nakupenda kuliko mtu yeyote, mfano wako hakuna ulimwenguni popote, kwa mwingine sitokwenda, nianguka niokote, mbali
Natamani kuziona sura za ndugu zangu tuliolandana. Mama
Yangu nakupenda kuliko mtu yeyote, mfano wako hakuna ulimwenguni popote, kwa mwingine sitokwenda, nianguka niokote, mbali sana nilipokwenda, nipote anitafute. Kwa kuwa wewe ndio ulinifunza kushika kalamu, sidhani kama hati yangu itakusumbua kusoma. Nisamehe mama yangu kwa utoto, ujinga ama maneno kusema. Nisamehe kwa lolote nilokukumbusha katika waraka huu usiokuwa na hekima. Hofu yangu kubwa labda katika waraka huu sikukupe heshima. Nisamehe mama yangu kwa kukuvunjia heshima. Natumai kalamu hii yafurahi kuandika waraka huu na haina dalili ya kugoma. Naam, kalamu hii iliyo machozi na kutamani kuandika neno ninalotaka kusema. Natumai nawe neno hilo hukuliona. Ndiyo mama, halipo. Simaanishi kuwa sikupendi, ila nahofia kulisema ili usikate tamaa ya kuendelea kusoma, maana kuna mazuri mengi ambayo bado hujayaona. Mama yangu nakupenda kuliko mtu yeyote, mfano wako hakuna ulimwenguni popote, kwa mwingine sitokwenda, nianguka niokote, mbali nipote nitafute. Nisamehe mama yangu kwa waraka huu mrefu, pengine macho yako hayapo vyema. Natumai hata zawadi nilizokubebea hazina thamani ya neno ninalotaka kusema. Wengine walitamka hovyo, ila juu yangu kwako lina gharama. Uzito wa neno hili laweza kutikisa hata mlima. Ijapokuwa nalisema mapema, simaanishi kuwa ndo mwisho wa kusema. Nahofia pumzi yako ya mwisho kugoma, maana nahitaji radhi zako ili niwe salama. Mama yangu nakupenda kuliko mtu yeyote, mfano wako hakuna ulimwenguni popote, kwa mwingine sitokwenda, nianguka niokote, mbali sana nilipokwenda, nipote anitafute. Takriban miezi 6 sasa hatujaonana. Najiuliza, sijui urembo wako umepungua kutokana na uzee uliokuandama, ama maradhi ya hapa na pale hayakuishi na homa kukuandama. Natumai ni mzima na neno nasema nakupenda mama,
Nakupenda kwa hali yoyote na sitochoka kusema nakupenda mama. Ijapokuwa niko mbali natafuta elimu, naamini dua zako zitaifanya njia kuwa na mwanga na kuweka mbali na giza.
Mama yangu
Nakupenda kuliko mtu yeyote, mfano wako
hakuna
ulimwenguni
popote,
kwa mwingine sitokwenda, nianguka niokote, mbali sana
nilipokwenda
nipotee
anitafute.
Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Risala ya wanafunzi. Risala ya wanafunzi.
Assalamu